Naam, wana ukuu wa Mwafrika, serikali ya Burkina Faso imejibu madai ya serikali ya Marekani. Maana inaweza kusema serikali ya Marekani kupitia huyu General Michael Langley ambaye yeye ni general wa AFRICOM, kwa sababu AFRICOM inahusiana na mahusiano ya kijeshi ya mataifa ya Afrika pamoja na tuseme organizations ya kikanda. Kwa hiyo manake hii AFRICOM nimekuwa nikiongea hapa kwa ilianzishwa 2007 chini ya utawala wa George Bush, wakiwa wanasema wataka kuleta mahusiano ya kijeshi na mataifa ya Afrika, ambapo sasa ndipo hapo mpango wa kujenga kambi za kijeshi za Marekani katika mataifa ya Afrika ukaanzia pale. Kumbuka siku zote wanatuonaga sisi wa Afrika kama hatujiwezi, na niliwahi kukuambia hapo wakati fulani kuwa wazungu tangu wamekutana na sisi wametuona wa Afrika ni kama wadudu fulani hivi, kama nyani fulani hivi ambao hawana msaada wowote, hawajiwezi kwa lolote lile. Kwa hiyo ndio maana wakaanzisha hizi kambi za kijeshi eti kana kwamba wanakuja kuadili na masuala ya ugaidi unaoisumbua Afrika, lakini matokeo yake baada ya wao kuingia, ugaidi ndio umeshika moto, ugaidi ndio umepamba moto, watu ndio wanakufa vibaya mno. Sasa huyu General huyu Michael Langley ni mtu mweusi mwenzetu. Kumbuka siku zote nimekuwa nikikuambia kuwa ukitaka kumuua Mwafrika ni kazi rahisi sana, kwa sababu Waafrika wenzake watakusaidia kumuua. Ndio maana unaona Afrika haiwezi kaendelea. Ndio maana unaona wanaouawa, viongozi wa Afrika wanaouliwa huko Afrika wanauliwa na Waafrika wenzao. Sawa, tunajua wanakuwa wametumwa, lakini sio mzungu anayehusika kuua pale. No, anayehusika kabisa kumuua na kusimamia show ni Mwafrika, ndo anamuuza Mwafrika mwenzie kwa kisa tu kuahidiwa pesa kidogo, kuahidiwa madaraka na ahadi feki ambazo kama nilivyokuwa nakuambia huyu Colonel Ouattara ambaye alikuwa tayari Marekani pamoja na Uingereza na Ulaya huko walikuwa wanamtumia huyu ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Ibrahim Traore kumuuza Ibrahim Traore. Lakini Traore kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akikiri kuwa hizi nyakati sio zile za miaka ya 1987 wakati ambapo walimuondoa Thomas Sankara, na aliyehusika pia alikuwa ni rafiki yake huyu Blaise Compaore. Kwa hiyo akasema hizi sio nyakati zile, kwa sababu Ibrahim Traore alianza kutilia shaka mienendo, mbona kuna vitu ambavyo vilitakiwa viwe ni siri, lakini hivi vitu mara maadui wanaonekana kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ndio maana hii ikabidi sasa ikapelekea aanze kufanya upelelezi na mwisho wa siku kumkamata huyu ambaye alikuwa ni msaliti ndani ya hili taifa ambalo ni taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo serikali hii ya Burkina Faso imeijibu serikali ya Marekani, kwa sababu madai ya general huyu ni kuwa tangu Burkina Faso imekuwa na ushirika na Urusi na China, Burkina Faso tangu imekuwa na ushirika na Urusi na China, raia hawana furaha na ugaidi umeongezeka. Yani, angalia hizi propaganda. Angalia hizi propaganda. Wanasema raia hawana furaha kwa sababu yani ni kana kwamba Marekani au general anaweza akaiongelea vizuri Burkina Faso kuliko raia wenyewe wa Burkina Faso. Wakati raia wa Burkina Faso wakiwa wanaandamana kumtaka Ibrahim Traore aendelee tena, maana ile miaka mitatu, maana huyu ni kiongozi wa kijeshi ukumbuke, na aliingia kwa kupindua baada ya kuona Henri Paul Sandaogo Damiba spidi yake hata hakuna spidi yoyote, ni ndogo mno kulinganisha na kile alichokiahidi baada ya kupindua uongozi ambao ulikuwa umechaguliwa kidemokrasia ndani ya taifa la Burkina Faso. Na uongozi huu aliyekuwa rais wakati ule alikuwa anaitwa Marc Christian Kabore, ambaye sasa baada ya kuona mambo hayaendi, Henri Paul Sandaogo Damiba 2021 akawa amempindua, na Kapteni Traore naye akiwa kwenye mpango huo wa mapinduzi hayo. Sasa Kapteni tena kaona baada ya miezi kama 8 hivi mambo hayaendi, ikabidi na yeye ampindue Sandaogo, kwa sababu huyu Henri Paul Sandaogo Damiba kumbe na yeye vile vile ni mtu anatumikia watu wa magharibi. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Sasa baada ya kuwa wamepindua, ndio tunaona sasa kutokea huko nje ya Afrika sasa wanasema kuwa Tangu mapinduzi haya yamefanyika, raia wa Burkina Faso hawana furaha. Raia wa Burkina Faso mambo hayaendi. Yaani sasa unakaa unajiuliza, wakati ambapo Mfaransa alikuwa pale, mbona Marekani alikuwa haongei? Mbona Uingereza ilikuwa haiongei? Lakini Ibrahim Traore kwa sababu ameamua mali zote ziwe chini ya serikali, basi ndio wameanza kuongea. Ndio maana nilikwambia juzi wanamtafutia sababu ya kuja, wanataka sababu, yani wanatafuta sababu ambayo itawapa sababu, yani jambo litakalowapa sababu ya kuja kuivamia Burkina Faso na kuweza kumuua au kumpindua Ibrahim Traore. Kwa hiyo haya yote ndio maana wanayatafuta hivyo. Ndio maana hata juzi hapa umeona mapinduzi haya mengine. Na cha ajabu sasa, kama vile nilivyokuambia kuwa kumuua Mwafrika ni kazi rahisi sana, kwa sababu Waafrika wenzake watakusaidia. Angalia mapinduzi haya yamefanyika, yalikuwa yako chini ya askari walioko sasa na wale wa zamani waliopita, lakini yanafanyikia Burkina Faso. Ni mapinduzi ya, sorry, yanapangiwa Ivory Coast, sorry, yanapangiwa Ivory Coast kwa huyu bwana Alassane Ouattara ambaye ana ukaribu sana na Wafaransa, huyu rais wa Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Afrika mambo yanavyoenda. Sasa wamemjibu, wamesema hili sio kweli na madai mnayoyatoa ni madai ya uongo. Yaani wanatupangia. Marekani sasa hivi ameacha kupambana na Mchina, anakuja kupambana na Burkina Faso. Kwa sababu Mchina, ukumbuke, ana uwekezaji katika bara la Afrika kwa asilimia nyingi sana. Yaani Mchina huyu, yani asilimia mpaka 30 naweza kusema hivyo, kwa sababu angalia barabara Afrika zinajengwa na Mchina, angalia magorofa yanajengwa na Mchina, angalia reli zinajengwa na Mchina, angalia madaraja makubwa yanajengwa na Mchina, angalia miundombinu mbalimbali ni Mchina ndo anayejenga huko Afrika. Ndio maana hasa Marekani unaona amechanganyikiwa. Na Mchina anajenga barabara mpaka vijijini kwa sababu ya kurahisisha soko lake la bidhaa zake ili liweze kuwa na soko kubwa sana huku Afrika. Ndio maana unaona Marekani hapo anakuwa na shida. Ndio maana imebidi sasa propaganda hizi zije kuwa tangu Burkina Faso imekuwa na ushirika na China na Urusi, raia wa Burkina Faso hawana furaha, maisha yao hayana furaha. Lakini ni nani asiyejua maendeleo ambayo Ibrahim Traore ameyafanya katika taifa la Burkina Faso? Na by the way, Ibrahim Traore alihitaji sana Urusi, alihitaji sana China, Uturuki, Irani na Korea Kaskazini kwa sababu ya hawa ndio maadui wakubwa sana wa mifumo kandamizi, hii mifumo ya watu wa magharibi. Na ndio maana unaona hawa wamekuja kuanzisha ushirika wao au wamekuja kuanzisha aseme shirikisho lao la pamoja la BRICS kwa ajili ya kwenda kinyume na mifumo ya watu wa magharibi, kwa sababu mifumo ya watu wa magharibi watu wote wanatakiwa kutii na kunyenyekea au kuinyenyekea ile mifumo ya watu wa magharibi. Ndio maana umeona wameenda kinyume na sasa haya yote yanakuja, ndio unakuja kuona hapa wanaongea hawa watu wa Marekani hasa kupitia huyu General Michael Langley ambaye yeye ni general katika haya majeshi haya ushirikiano wa majeshi ya Afrika na kambi zake. By the way, makao yao makuu yako pale Djibouti. Kwa hiyo nchi ya Djibouti yako pale, ndio makao yao makuu yako pale, kwa sababu pale kuna kambi nyingi za kijeshi, mataifa kama 7 nadhani yana kambi za kijeshi hapo Djibouti. Nikumbuka hii ni Afrika, lakini walikuwa na kambi za kijeshi huko Niger, huko kwa mtaalamu Ibrahim Tchiani ambaye alipompindua Mohamed Bazoum akawaambia sasa ondokeni, hatuwataki tena, hatuwahitaji tena katika taifa hili la Niger. Kwa hiyo imekuwa ni hasira, ndio maana sasa unaona wanapiga propaganda za namna hiyo. Lakini Ibrahim Traore tunajua mambo kadha wa kadha aliyoyafanya. Akumbuka Ufaransa amenyang'anywa haya makoloni na amenyang'anywa dhahabu, amenyang'anywa ardhi, amenyang'anywa maslahi yake. Ndio maana nilikuambia pinduaneni kadiri mnavyoweza kupinduana, maadamu msiguse maslahi ya Mfaransa hana shida. Lakini pale unapoonekana kugusa moja kwa moja maslahi ya Mfaransa, hapo ndio shida inapokuja kuanzia kwa Mfaransa. Kwa hiyo ndio maana unaona haya mambo yamekuwa yako yanaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii sasa serikali ya Burkina Faso imebidi ije iongee kupitia waziri wa mambo ya nje Amekuja ameongea kuhusiana na hilo kuwa hapana, hiki mnachokiongea sio kweli, na hiki mnachokiongea hizi ni propaganda ambazo mnaziongea kuhusiana na maisha ya watu wa Burkina Faso. Tangu lini Marekani ikajali maisha ya watu wa Burkina Faso? Tangu lini Marekani ikajali maisha ya raia wa Afrika? Yaani tangu lini? Manake wanaojali maisha ya raia wao ni Waafrika wenyewe, kama vile ambavyo Ibrahim Traore amekuwa akijali maisha ya hawa Waafrika wenzake. Ni Waafrika wenyewe, sio Marekani. Lakini leo eti Marekani anakuja anasema kuwa uongozi au utawala huu wa kijeshi ambao tangu umekuwa umeingia madarakani na tangu umekuwa na ushirika na Urusi pamoja na China, basi ushirika huu raia hawana furaha. Ni nani amesema? Kwa sababu raia wa Burkina Faso ndio waliokuwa wameandamana kumtaka Ibrahim Traore aendelee na uongozi, aendelee kuwa rais wa taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo, ndugu zanguni. Nimetaka niwaambie hili ili tuweze kulijua au tuweze kulielewa. Sasa serikali ya Burkina Faso hii imekataa huu ushenzi na huu ujinga ambao watu wa magharibi wanaendelea kufanya. Ndio maana tunajiuliza, oh, kumbe ndio maana Donald Trump alimwalika Ibrahim Traore, kumbe ili amsogeze karibu. Alafu ndio maana Traore nimekuambia ana akili sana yule bwana. Alimwalika ili amsogeze karibu, alafu kishasogezwa karibu basi. Lakini ingekuwa ni viongozi wengine wa Afrika ukapata mwaliko kama huo ni spidi, kwa sababu mpaka hapo kwenye uapisho wa Donald Trump mataifa mawili ya Afrika walikuwa wako tayari, wameshajiandaa, wameandaa na safari ili waende eti kumpongeza Donald Trump. Huku mna mambo kibao yanayoisumbua Afrika, nataka kwenda kumpongeza Trump kwa sababu gani? Kumbuka, haijalishi Trump hata awe best president kiasi gani, lakini sio rais wa Afrika. No, Afrika huku marais wa Afrika ndio wanatakiwa wao wadili na matatizo yao, wanatakiwa wadili na mambo yao wenyewe. Kwa hiyo hilo ndugu zangu, ninafikiri sijui Afrika tukoje, sijalielewa hili kidogo hapo, kidogo kunakuwa na shida, lakini ndivyo hivyo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru kuendelea kutufuatilia hapa. Asante.